The word of God is truth. The word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Oh yeah, receive it and let it guard your heart. Speak it and do it, and it will turn your life around. With the Rhapsody with Helen, ignite your life today. Rhapsody with Helen, ignite your life today.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Leo ni Jumatano ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema ubora hauwezi kupuuzwa. Ubora hauwezi kupuuzwa. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Mithali sura 17 mstari wa 27. Biblia toleo la Mfalme James inasema, mtu mwenye ufahamu ana roho ya ubora. Wow. Kuenenda katika ubora ni kwa wale waliofanya uchaguzi au maamuzi. Kwa hiyo kuza roho yako kwa ubora ili kutoa matokeo bora kila wakati. Kumbuka maneno ya Yesu katika Mathayo sura 5 mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Kisha katika mstari wa 16 alisema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ndiyo, unang'aa, lakini unang'aa vya kutosha kutoa nuru? Haijalishi mtu yeyote anafikiria nini, fanya uamuzi wa kufanya kile unachofanya vizuri sana, kwamba uwe kielelezo cha ubora, hata kupelekea kuwa na kufaa na umuhimu sana kwa kujenga uthabiti, nidhamu na kutegemewa katika tabia ya utu wako. Wow. Mchungaji anamalizia kwa kusema, kuna watu wana majukumu mengi kwa sababu ya roho zao bora na utendaji wao bora. Wanategemewa sana kiasi kwamba kila wakati kitu kipya kinapokaribia kufanywa mahali pao pa kazi, majina yao huja. Ndiyo, ni kwa sababu ubora hauwezi kupuuzwa. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa roho ya ubora inayofanya kazi ndani yangu. Ninatembea katika ubora katika yote ninayoyafanya, na kwa hiyo nuru yangu inang'aa kila wakati na kuleta utukufu kwa jina lako. Ninafanya kazi kwa hekima ya kiungu na bidii ili kutoa matokeo bora mfululizo, na kujidhatiti kwangu katika ubora ni ushuhuda wa neema na wema wako maishani mwangu. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii ya uhakika. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: E Bwana Mungu, Naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 na Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi tafadhali tupigie simu namba 0766 444 996. Haleluya. Umebarikiwa sana.